Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana ndugu mtazamaji unatufuatilia kupitia Masjid Mtoro Online TV. Langu jina ni Akhi Abubakar na hapa nipo ndani ya msikiti wa Masjid Mtoro Online TV baada ya kuweza kumaliza sala ya Ijumaa. Hapa tupo na mahujaji mbalimbali walioweza kutoka hija na baada ya kufanya ibada yao kisha tayari wamesharejea hapa nchini kwetu Tanzania, na leo wameweza kufika katika msikiti wa Masjid Mtoro na kuweza kumaliza sala ya Ijumaa. Lakini pia tunaona waumini mbalimbali wakiendelea kupeana mikono na mahujaji hawa, lakini lengo ni kuweza kukupa taarifa mbalimbali pindi pale tutakapozituma, lakini pia kwenye YouTube channel tunapatikana kwa jina la Masjid Mtoro Online TV. Kikubwa unachotakiwa kuingia ni kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, lakini pia pamoja na kushare ili kusudi uweze kupata taarifa mbalimbali pindi pale tutakapozituma. Twende tukaangalie nini ambacho walikuwa nacho waumini walioweza kukusanyika hapa katika msikiti huu wa Masjid Mtoro, na baada ya kuweza kumaliza sala hii na nini wamejifunza kutokana na hutuba iliyotolewa na mashehe wetu hapa katika msikiti huu. Naam, ndugu mtazamaji, lakini pia nipo na Alhaji ambaye tumefahamu kuwa ni moja kati ya mahujaji walioweza kutoka katika nchi ya Saudia kuweza kufanya ibada ya hija, lakini pia leo walilahi alhamdu wameweza kufika katika Masjid Mtoro hapa na kuweza kutekeleza ibada ya sala ya Ijumaa. Nipo naye hapa Alhaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Hamisi Abdalla Nguru.
Bwana Hamisi Abdallah Nguru ni Alhaji, tueleze ni mambo gani aidha ni kadhia gani ambazo zimewakuta katika safari hii ya kuelekea kule katika mji mtukufu wa Maka?
Safari ilikuwa sio mbaya na kadhia mitihani ni kawaida popote unapokwenda, na kwa sababu ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza nikajua ndio utaratibu. Kwa hiyo yote tumeyakubali na nimeyafanya kwa mujibu wa hali iliyokuwepo.
Lakini pia kumekuwa na taarifa mbalimbali na vyombo mbalimbali vya habari vikiposti matukio mbalimbali, pengine watu kudondoka katika safari ya hija, lakini pia watu kufariki. Hii kwa upande wako na wewe tayari kuwa kule katika mji mtukufu wa Maka, umeona ni kuna ukweli kiasi gani katika swala hili?
Kwa swala hili, kwa sababu sisi wa Tanzania tulipokwenda, mimi nafikiri tulipata taarifa tu mwishoni kabisa Maka pale kuna hujaji mwenzetu Mtanzania kutoka Zanzibar ambaye Shenyange, lakini hatukupata taarifa ni kuumwa, ni hali ya hewa ni kweli ilikuwa iko juu kidogo, lakini sasa tulikuwa tunapambana nayo. Kama Ibrahim alitaka kumua mwanawe, kumchinja mwanawe, sisi tutashindwa kustahimilia jua hili? Kwa hiyo tulikubali hii hali na tumefanya ibada, alhamdulillah, tumemaliza kwa amani.
Lakini pia wamezungumzia kuhusiana na ibada mbalimbali kidogo, wamezungumza hapa kuhusiana na swala zima la hija. Kwa upande wako binafsi, pengine hija hii kwa msimu huu unaona imekaa katika stari gani, katika muonekano gani? Ni tofauti na zama hizo ama kuna utofauti kidogo katika msimu huu?
Kwa sababu mimi ndo mara yangu ya kwanza kwenda, lakini alhamdulillah ni raha tupu.
Naam.
Hija ina raha. Kwa hiyo kwa sababu kwanza ukifika pale Maka hata unapata mabadiliko, hata yani moyo unakubali kabisa kwamba sasa hivi mimi niko mji mtakatifu, na ibada ya hija ina raha.
Naam.
Na hivi sasa hivi nataka inshallah wiki ijayo nikafanye booking tena.
Inshallah.
Nasikia raha, nataka niende tena na mke wangu, na tusafiri na mke wangu. Kwa hiyo kwa kweli mji mtakatifu, mtakatifu kweli, na tumekwenda tumefanya ibada na yote tunaoelekezwa na viongozi wetu tulikuwa tunayafuata, na kwa sababu tulianza kupata semina tukaelekezwa kabla ya kwenda.
Naam. Nafuata. Kabla ya kwenda.
Kwa hiyo sisi tulikwenda kufanya vitendo.
Sawa sawa. Sawa.
Umeona, hatukufikiria mbona hivi hali imekuwa hivi. Hapana, tulikuwa tunajua kwamba hali iko hivi na tunafanya hivi tunafanya hivi. Tunashukuru alhamdulillah mashehe wetu, viongozi wetu walivyotuelekeza, na subira nayo vile vile tulizingatia, ndio ilikuwa ni mbiu ndipo tuka jamani, subira inailikuwa.
Naam. Sawa sawa. Naam.
Kuna wenzetu kwenye tawafu kuna watu wana mangufu wana hivi na, lakini subira anakupa.
Supra. Lakini pia Alhaji, kumekuwa na msukumo mkubwa sana katika zama hizi. Mtu ana uwezo na tumepewa kabisa kwamba una uwezo basi fanya haraka zaidi kuelekea katika mji mtukufu wa Maka kuweza kutekeleza hii ibada ya hija. Lakini kunakuwa na wimbi kubwa sana la watu wana uwezo lakini wanashindwa kutekeleza ibada hii.
Je, pengine unaweza kuona ni sababu zipi za msingi pengine zinamfanya mtu kuweza kufika kushindwa kutekeleza ibada hii?
Mimi naona ibada hii wanaiona kama ndogo, wanaona kama ibada ndogo, lakini ni nguzo tano, moja kushoto, kulia, nyuma na katikati, umetimiza nguzo za Uislamu barabara.
Naam. Sawa.
Nafikiri hawajapata mwamko au hawajakuwa na hajaingia vizuri mawaidha, wakajua kwamba hija ina raha yake, kwa sababu kama sasa hivi mimi sina dhambi, unaona ni raha tupu, hata kifo
Naam. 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 Kutokana na kauli ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Kwa hiyo nashukuru alhamdulillah, na nataka niunganishe yale mara kwa mara niende hija.
Mara kwa mara.
Mwenyezi Mungu anijalie, anipe nguvu, anipe uwezo, na maradhi ya sukari na maradhi ya presha, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwenye tawafu, make kutoka tawafu nikaenda mpaka Safa al-Marwa sikusikia mkojo kabisa, na nikasema Mwenyezi Mungu, naanza mimi niko katika nyumba yako tukufu, naomba nisaidie, na sikusikia hata mkojo.
Amin inshallah. Naam. Sawa sawa. Naam.
Kwa hiyo na imani kwamba maradhi yangu mimi yamekwisha.
Allahumma amin, kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yamekwisha. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hija na raha, ina raha sana.
Unamwambia nini yule ambaye anatutazama kupitia Masjid Mtoro Online TV kwa muda huu hapa na ana uwezo wa kwenda kuitekeleza ibada ya hija lakini hawezi, unamwambia ushauri gani ili kwa haraka haraka kuweza kuikimbilia ibada hii kwa haraka zaidi?
Namshauri aende hija, aende hija, kuna faida nyingi, kuna faida nyingi.
Sawa.
Unapata uzoefu kwanza, kwanza unakuwa na imani inapanda imani.
Naam.
Ukiwa Maka, ukiwa Madina, unapanda imani na unajua Mwenyezi Mungu yupo na anachokitaka Mwenyezi Mungu tunakifanya.
Naam.
Mwenyezi Mungu anasema fanya hivi, unafanya. Kwa hiyo nawaomba wajitahidi waende hija ili Mwenyezi Mungu wamjue vizuri, wapande imani katika pande imani.
Kupanda imani.
Mimi nachoomba ni hivyo, waende.
Basi Alhaji, shukrani sana, Mwenyezi Mungu akubariki, lakini pia akuweze kukutimizia kile ambacho anakitaka kwa mara nyingine kuweza kuelekea katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu huko Maka kwa msimu mwingine. Lakini pia umeniambia baada unasubiri kama wiki mbili ukate booking ya kuelekea kule katika kutekeleza ibada. Basi Mwenyezi Mungu awe pamoja na wewe na uweze kulitimiza hili
Amin, namshukuru Mwenyezi Mungu.
insha Allah, amin. Lakini pia nikupe nafasi ya mwisho kutoa salamu za Ijumaa kwa yule ambaye hajaweza kufika katika msikiti huu wa Mtoro na kuweza kutekeleza ibada hii.
Natoa salamu kwa watu wote ambao hawakuwepo hapa msikiti wa Mtoro, lakini dua zetu tunawaombea wote wenye maradhi, wenye matatizo.
Naam.
Nashukuru tumewaombea na Mwenyezi Mungu awapokelee dua zetu na awape afya na awape nguvu ili wapate kwenda hija na wao mwakani inshallah.
Naam. Amin inshallah. Amin inshallah. Inshallah. Shukran sana. Naam, huyo ni Alhaji pia katika miongoni mwa hujaji walioweza kuelekea kule nchini Maka na kuweza kutekeleza ibada hii ya hija. Mara tu baada ya kuweza kumaliza ibada hiyo wamerejea nchini Tanzania, na leo walikuwa wengi sana, lakini tumeweza kuona moja kati ya mahujaji tumeweza kuongea naye hapa, na umesikia kile ambacho wamekizungumza kutokana na kile ambacho wamekifanya kule katika ibada hii tukufu ya hija. Mimi ni Akhi Abubakar na hii ni Masjid Mtoro Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment na kushare ili kusudi uweze kupata taarifa mbalimbali pindi pale tutakapozituma. Kufikia hapa sina la ziada, nipo katika Masjid Mtoro. Adha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.